Kwani sisi walalahoi huwa mnapenda sana kutuonea? Sasa walalahoi wakiiba nje, hao wanaiba, wanaiba. Kumbe wezi sio sisi, hata watu wakubwa kwa wezi. Lakini mpaka dakika sasa hivi hatujalipwa, tuna miaka 32. Huu hapa huu 2024 miaka 33. Je, hii hela kwetu talipwa au vipi? Na tunataka atulipe hela yetu, jasho letu, hatujaachishwa kazi. Je, hao wenzetu wakiachishwa kazi hawapati ujira wao?
Mtazamaji wa DTV, salamu alaikum, Bwana awe nawe. Kama unavyowaona hapa, hawa ni akina mama ambao wana zaidi ya miaka 60. Walikuwa ni wafanyakazi katika moja ya viwanda vya serikali hapa Tanzania, lakini baada ya muda viwanda vile vilifungwa, na kwa mujibu wa taarifa ambayo iliwahi kutolewa na serikali ni kwamba viwanda vingi vya Tanzania viliwahi kufungwa kuanzia miaka 1980, lakini hadi miaka 1992 kuja mpaka 93 wakina mama hawa katika kiwanda cha korosho cha Tanita wao walikuwa wakifanya kazi, lakini kiwanda kile kikafungwa rasmi. Sasa baada ya kufungwa kiwanda kile, walikuwa wakifuatilia malipo yao, posho zao na kila kitu, kwa maana ya mafao yao kwa ujumla, lakini hawakuweza kupata kuanzia miaka hiyo ya 1992 93. Lakini tuzungumze nao waweze kueleza kwa undani nini kilitokea, nini kiliwasibu na nini ambacho wanaendelea kukifanya. Karibu sana.
Mimi jina langu Habiba Mohamed. Nimefanya kazi Tanita Pugu Road tangu mwaka 88, tumeanza kazi mwezi wa pili mpaka mwaka 92 tukasimamisha kiwanda kwa sababu malighafi hamna. Kaeni, itaporudi malighafi tutakuiteni. Hatukupewa barua kuanzishwa kazi, ila tumeambiwa tulieni kwanza, malighafi hamna. Na mpaka leo tunadai haki yetu, tunazungushwa, tunazungushwa, mpaka leo tunadai haki yetu. Kila sehemu tunakwenda mpaka tunazeeka, sura zinabadilika. Tunachoomba Mama Samia, tunakuomba wanawake wenzao, uchungu wa kuzaa unaujua na kubeba mimba unajua. Waambie hawa waliokalia hela zetu watupe na sisi tuondoke vijijini kwetu, au tuje kwako Ikulu kwako tuje tukae.
Mimi naitwa Tatu Juma. Nimeanza kufanya kazi toka kilipofunguliwa kiwanda mpaka tukaenda likizo bila malipo. Kwa maana hiyo tumekwenda likizo bila malipo, tumerudi kiwandani, hakuna tunachokifanya, tunaambiwa kazi hamna. Kutokana nini? Kiwanda kimefilisika. Kwa maana hiyo tumedai haki zetu, tumefungua madai, tumedai haki zetu toka kipindi hicho mpaka leo hatujapata haki yetu. Tunafuatilia kila siku, tunaenda mbele, tunarudi nyuma, kila mambo yakinyoshwa yanarudi nyuma, mambo yakinyoshwa na toka kipindi hicho mpaka leo miaka 30, huu sasa wa 33 tunaouanza mwaka wa 33. Ukiangalia mtu una majukumu, umeachiwa nani, kama sisi wengine wajane tumeachiwa watoto, watoto wanataka kusoma shule, mahitaji na kwa shida, maisha yanakuwa magumu, chakula unapata shida na watoto kukitafuta, uanzie wapi uishie wapi? Unafanya biashara, hali imeshakuwa ngumu, hela hamna. Tunadai haki zetu, mama tusikilize, utupate kutusaidia, utukwamue katika maisha, angalau mtu apate msingi wa kufanyia biashara kubwa kubwa ili atatue matatizo yake. Tunakuomba.
Naitwa Amina Asmani.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 54. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda cha korosho, nilianza toka 88. Tukaachishwa mpaka 92, tukaja kusimamishwa kazi. Tulivyosimamishwa kazi bila malipo yoyote. Bila malipo yoyote. Tukaanza kufuatilia, kwanza kufuatilia vipi jamani kuhusu malipo yetu, mbona tumesimamishwa kazi ghafla bila malipo? Tukaanza kuzungushwa. Tumezungushwa, yani tulikuwa kama alivyosema huyu mwenzangu, tulikuwa wasichana warembo kabisa. Lakini hebu tazama Mama Samia mpaka sasa hivi nyuso zetu hivi zilivyo. Nyuso zetu hivi zilivyo, yani kama tunapuliza moto vile. Mpaka dakika hii hatujui hatima yetu ni nini na haki yetu ipo.
Lakini tunazungushwa, ni tumeenda mahakama ya kazi, wajumbe wetu wameenda mpaka huko Dodoma, mpaka wapi. Tunazungushwa tu kila tunapoenda. Ikifikia hukumu tu tunaambiwa nyinyi mmeshalipwa. Viongozi wetu wakienda kwenye nani labda hazina huko, tunaambiwa nyinyi, wanatuzungusha haki yenu, wengine wanatuambia haki yenu ipo, wengine wanatuambia nyinyi mmeshalipwa. Yaani ni mazungusho mpaka sasa hivi unavyotuona hapa. Tuna matatizo sasa hivi, hali ngumu. Wengine wenzetu wamepoteza maisha, wameacha haki zao mpaka sasa hivi. Yaani inauma sana kusema kweli. Tunaumia sana. Tusaidie Mama Samia, sisi wanawake wenzio. Kama kweli unajua mwanamke yukoje, tusaidie wanawake wenzio Mama Samia.
Mimi naitwa Fuja Hassani Kienji. Nimeanza kazi TANITA toka mwaka 1988. Nilikuwa sheri ubanguaji. Tumefuatilia sana hiyo kesi. Na hamna hata tunachokipata. Tukienda mahakamani, mara tunaletewa polisi. Wanataka kutukamata. Tunaondoka. Tunaenda hawadai hao. Mpaka sasa tunazeeka, tuna wajukuu, watoto hawajasoma. Tunaomba mama tu alione hilo swala atusaidie. Tuna maisha magumu.
Mimi naitwa Devota Wambua na mimi nilikuwa mfanyakazi wa TANITA Pugu Road tangu mwaka 88. Nimetoka shule tu nikaingia kazini. Lakini mpaka leo tulipoachishwa kazi tumekwenda likizo bila malipo, na hiyo likizo bila malipo mpaka leo ndio tuko likizo bila malipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba haki zetu zilipwe kwa sababu tumefanya kazi. Mimi nimekuja msichana mpaka sasa hivi na wajukuu wawili. Kwa hiyo naomba mimi mama tusikilize sisi wamama wenzie ili na sisi tupate haki yetu, maana tunazungushwa, tukienda huku tunaambiwa hivi, tukienda huku tunaambiwa hivi. Kwa hiyo tunaomba Mungu amsaidie mama alifikirie hili na sisi atusaidie sisi wamama wenzie.
Mimi naitwa Esther Mwakalibule Amlike. Nimefanya kazi kuanzia mwaka 88 mpaka mwaka 92, tukapewa likizo bila malipo baada mali ghafi kutopatikana. Na nilikuwa msichana, sina hata mtoto na sijaolewa. Mpaka nimeolewa, nimepata watoto, tunafuatilia mpaka nimezeeka, mpaka dakika. Tunakuomba Samia, tunakutegemea mama yetu.
Unaitwa nani?
Asia Abdalla.
Nani?
Asia Abdalla Omari.
Okay. Hebu tuelezeni ilikuwaje wakati mnafanya kazi katika kiwanda hicho cha korosho na mpaka leo nini ambacho kinaendelea na nini kimewasibu?
Kiwanda hicho kilifungwa 92, watu tukapelekwa likizo sio kwa malipo siku 21, tukarudi 92 hiyo hiyo, kwa watu tumeingia kufanya kazi mpaka 93 tulikuwa hatukulipwa, tukabidi 94 tukapeka mahakamani bodi ya korosho, tukashtaki, tukashinda. Baada ya kushinda tukaambiwa tulipo kila mtu 5,600,000, 6,500,000. Lakini mpaka muda sasa hivi hatujalipwa. Tumeendaenda wapi wapi mpaka tumefika Ikulu, wakajibu hivi, kama kuna mmoja mmoja ambaye hajalipwa alete hapa mchanganuo wake na kila kitu tumlipe. Sisi Ikulu tukaambia hamna, viwanda 2500 kwa kweli hawajalipwa hela zao, walipelekwa likizo sio na malipo muda siku 21, na mpaka sasa hivi tuko likizo mpaka muda huu hela yetu hatujalipwa. Kwa hivyo tukaamua sisi tutolewa pale kwa Kiobia Ikulu, tukapelekwa hazina kwa Mbutuka. Akaambia Mr. Mbutuka, hawa watu wanakuja pamoja na kago wa nini wa nani hapo. Naona mwende, hawa walishinda kesi yao, lakini hela zao waliliwa na watu wengine. Kwa hivyo Mbutuka wachukue watu hao wawili. Bodi ya korosho akina mama 2500 na hao kago watu 40. Kwa hivyo wafanyie mchakato wao, mahesabu yao walipwe. Sasa tukaenda pale tukamkuta Mbutuka na Mr. Dennis. Dennis akasema mimi makablasha yenu hapa ninayo, lakini nyinyi mnayo, na sisi tukampa makablasha yetu 2500, ile kesi iliyotoka mahakamani na hela iliyoambiwa sisi tulipwe 5,000,000 na 6,000,000. Mpaka dakika sasa hivi hela pale hazina hatujalipwa. Mbutuka akakaa hapo akaamua atudhulumu tu. Mpaka dakika sasa hivi alivyoingia Magufuli kuna huku, ikabidi Magufuli tukamkamata Mkuranga, anarudi kumzika Mkapa, akarudi na njia ya gari, Akasema haya, napita njia hii niwaulize watu wenye shida zao waniambie. Tukamkamata Magufuli nani na Sudi Saidi akamkamata akasema, sisi bwana, shauri langu kuwa 1 2 3 kutokana na nani, bodi ya korosho hawajatulipa hela yetu na kesi tumeshinda mpaka dakika sasa hivi hatujalipwa hela zetu. Je, utatusaidiaje mheshimiwa? Akamwambia hapa mbunge wa hapa Mkuranga nani? Abdalla Ulega. Akakamata Abdalla Ulega. Akatufuatilia huko mpaka kwa Mbutuka. Mbutuka akasema leteni hukumu. Tukampa hukumu ile. Hii sio, tukampa hukumu ambaye ya bodi ya korosho ya uchunguzi ya kusema akina mama hakutendewa haki. Kusoma pale akasema kweli akina mama walikuwa hawajatendewa haki. Hasa kama hajatendewa haki utafanyia mahesabu yao. Oh, ndio tumeenda akatufanyia mahesabu. Nakwambia mnaona anafanya mahesabu, mnaona cheki, mnaona nini? Kila kitu tayari. Wakina mama mtalipo karibuni hela yenu. Tumekaa we wapi? Bwana leo tukamwambia Abdalla Ulega, mbona tujalipo hela zetu? Akarudi kwa waziri wa fedha Peter Mipango. Tukakaa naye Peter Mipango ofisini kwake pale Wizara ya Fedha. Akaitwa na Mbutuka, akaitwa na watu wote, tukakaa pale. Je, akina mama mbona hujatengenezea haki zao vipi? Oh, mimi nimeona sijui hukumu nini, leta hukumu. Nikampa hukumu mimi Peter Mipango, waziri wa fedha, ambia
Philip Mpango, si ndio?
Philip Mipango, nikampa hii hukumu hii hapa isome. Kuisoma akasema kweli akina mama hawajalipwa. Sasa mpaka dakika sasa mbona mnawazungusha? Nikamwambia waulize hao wenyewe. Sasa akasema Peter Mipango akasema mimi tarehe 31 ndio tulikutana pale nani Wizara ya Fedha. Mpaka tarehe 6 mwezi wa nini wa 8 ndio nitarudi hapa nikufanyieni, lakini nitakupeni vipengele 5. Unaona? Mnikulipeni. Kwamba sisi tulipe hata vipengele 5, mradi mama zako tuondoke tukalime shamba. Tulikuwa vijana mpaka sasa hivi tunazeeka, hela yetu kutulipa hataki miaka hii ya 32. Miaka 32 serikali hamna? Au anaozuia hela yetu hapa ni nani? Na halafu sasa tunaujua aliokabidhiwa hela Mr. Kikwete. Mkapa alipokufa aliuza godauni milioni 500, akauza na nyumba kule, akaambia akina mama Pugu Road na Kibaha. Pugu Road bilioni 300, Kibaha bilioni 200, Lindi bilioni 600, Mtwara bilioni 600 na ushea mbele. Walipo kina mama haki zao waondoke. Mpaka dakika sasa hivi ndio imezuia pale. Tumeenda bunge la Kikwete mpaka bungeni, tumeongea nao, tumeingia mpaka ndani. Wapi? Tukarudi nyuma hivyo hivyo, tumeenda mpaka tukaenda tena kwa waziri mkuu, akatupa barua, tukaenda hazina. Hawa masaa 24 watengenezeni hela zao walipwe. Tumekwenda pale masaa 24 kwenda hela pale, tukaenda kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Tunamwambia Peter Mipango, Philip Mipango, anasema oh, katibu wake Abdalla Makamba anasema nyinyi si mshalipwa? Nikamwambia tulikaa kikao pale watu kama 10 pale, tulikaa kikao na picha mkatupiga kila kitu, mradi nini mtutengenezee haki zetu. Leo wewe katibu wa nani Philip Mipango unasema tulilipwa. Tulilipwa na nani? Mbona mnatuzingua tena? Tukasema hata kama tumelipwa, lakini sisi haki yetu hatuiachi mpaka tupate hela yetu, mpaka tujue moja. Tukawa tukamwacha yule katibu wake, tukawa tunaendelea mpaka dakika sasa hivi tukaamua twende, tukaandika mabarua, tunapeleka, tunaandika mabarua mpaka juzi nimeenda nikaambiwa bwana, hapa hela zenu zipo, lakini nimeenda hazina, unanipa masijara, kwenda kwa masijara, aenda akamuuliza manager kule, lakini kwa jina lake silijue.
Kwa nani ulienda?
Akaenda kule akamwambia bwana, mwambie bwana, nenda. Niliwakuta watu wamejaa kibao wenye gari na nisi, wakasema sisi tuna kikao. Siku zote huwa ananirudishaga barua kusema vipi, barua hii wewe ushalipwa, lakini siku hiyo hakuniambia hivyo, kanipa barua yangu ile ile, akaniambia nenda Milambo. Si unapajua? Kama mbona mimi Milambo napajua, nimeshacheza sana muda hata miaka 3 pale. Nenda. Nikaenda pale Milambo nikamkuta Victor. Oh, Victor upo? Nipo. Haya, mimi nimekuja hapa. Akasema mama karibu. Nimekuja hapa kwenye PPS na nini. Je, masuala yangu vipi? Akasema haya, huyu mama wanakuzungusheni. Masuala yote yako hapo hazina. Barua itoke hazina ije hapa nikufanyie PPS yako na kila kitu, sisi tuko tayari tukulipe hela yako. Lakini pale hazina pana mtu anakatazia pale. Je, mama hela yako utaipataje? Fanya kila njia hela yako itoke.
Mimi hapa kweli barua yenu hii nayo imeletwa hapa muda Grace Mushi na wewe Asia Abdalla. Asia Abdalla ni nani? Asia Abdalla ni mimi. Grace Mushi yuko nyumbani ajaja, lakini mimi ndio nimekuja kuulizia kule, nilipeka barua yangu hazina, ndio nikaambiwa nije huku. Kaambia basi hapo inakatazwa hela kutolewa, lakini hela zenu ziko hapa tayari. Kama inatoka barua hazina hapa inakuja hapa, mimi nakufanyia PPS yenu na kulipeni, mnaondoka kina mama. Lakini mpaka muda huu mfanye mchakato, kila njia mchakato, mlipe hela yenu. Ndio mpaka dakika sasa hivi ndio tumekwama. Je, watatusaidiaje serikali?
Sawa. Na mlikuwa mko wangapi katika hao ambao mlikuwa mnadai?
Hao tunaodai sisi tuko 2500. Pugu Road, Dar es Salaam na Kibaha, naona hiyo, na Lindi na Mtwara. Viwanda vine tunadai hela zetu watu 2500. Wale watu wakubwa waliokuwa nyuma wenzetu wale wakalipwa kwa kisheria, wakapewa barua yao kuachishwa kazi, wakalipwa kila mtu milioni 6, milioni 7, milioni 8, na hao hao wakaenda mahakamani, watu wa Pugu Road hapa wakaenda mahakamani kwenda kushtaki, kidhibiti chao akawaongopeaje, nyie mmefilisi kiwanda, kwa hivyo sisi hatuwezi kukulipeni kwa sababu kiwanda mmekifilisi nyie. Akasema hiyo haijalishi, tulipeni hela yetu, na mpaka sasa hivi bado wako huko huko mahakamani, kama wameshapewa haki yao au bado. Lakini huyo jeuri amesema siwezi kung'atuka hapa kuondoka mpaka watu zangu walipwe hela zao, stahiki zao, na mimi ndio nitaondoka kwenye hii nyumba, lakini mimi siwezi kuondoka.
Na wakati ule mnaachishwa kazi, mlipewa barua za kuachishwa kazi na bado mnazo labda?
Nazo barua za kuachisha kazi tunazo mpaka leo.
Barua kwa shura kazi hatujapewa.
Barua za kuachishwa kazi sisi hatujapewa. Tulipewa barua likizo sio kwa na malipo, na tunazo mpaka leo, na tumeenda nazo mahakamani, nani Kisutu Kinondoni, tumeenda na mahakamani hapo nani, tumeenda mahakamani hapo mahakama ya rufaa. Barua zote za likizo sio kwa na malipo ndio tupeka, na mpaka dakika sasa hivi tuko likizo sio kwa na malipo.
Na vipi katika kufuatilia kwenu mliwekwa katika mfumo wa NSSF ama mnafuatilia tu? Lakini nataka kufahamu hapo.
Ndio NSSF tunayo, ndio tuliambiwa juzi niende hapo Milambo ukafanyia NSSF mlipe hela yenu. Sasa
Mlishakatiwa zile kadi?
kadi hiyo ilikuwa tumekatiwa, lakini sisi wengine walikuwa hakutupa, lakini kadi hasa wakubwa walikuwa nazo na wameonyesha na ushahidi wameutoa jeuri walivyoitwa huko, akaambia hawa kweli ni PPS walipwe na kadi zao hizi hapa, unaona. Lakini mpaka sasa hivi hawapi. Basi kama hivyo hizi zingine wanyimeni, wapeni basi hela zenu, hela zao waliokuwa nakatwa. Sasa kuna mama mmoja pale ndio kwa anazuia sana, naona
Ambaye yuko ofisi gani?
yeye alikuwa ofisi ya nani ya uzai ya nini hii ya serikali ambayo ya hazina ndogo hapo Milambo.
Hazina au ndiye ambaye anazuia? Na mkimfuata yeye anawaambia nini?
Hamna, nyie si mshalipwa, mshalipwa. Tukatoka pale tukaamua twende wapi? Kwa ofisi kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu kule nani, kwambia bebe nyie hamjalipwa. Tukatoka hapa tukaenda kwa wakili mkuu pale nani Feri, kwenda pale Feri akaandikia barua, hawa kwenye mmewalipa sawa.
Pale mahakamani, si ndio?
Sasa wapeni basi cheki yao ya undi mliowalipia na mchanganuo wao na vielezo vyao, zile cheki zao ndogo ndogo leteni tuzione hapa, tuhakikishe kama kweli walilipwa milioni 5,600,000 na milioni 6,500,000. Tukiona hizo karatasi tuambia kweli kwa mama amelipwa. Lakini mpaka sasa hivi hapo tunaona karatasi la 160,000 wote. Sasa hao wamepewa 160,000 wote, yani walikuwa hawana kiwango cha mshahara hawa. Hawa walikuwa hawana kila mtu na nani na section yake. Sisi tukaambia kila mtu na section yake. Uwani kule kila mtu alikuwa analipwa kutwa shilingi 900, katikati pale 850. Hapo katikati tena ilikuwa 800 tupu kwenye uchaguaji. Huku kwenye kubangu nani kukwangua korosho ilikuwa 750. Kila mtu na viwango vyake vya mishahara. Leo sisi tumelipwa mshahara mmoja 160,000. Sisi tumekuwa na vibarua. Sisi sio vibarua, si waajiriwa, na kati zetu za kuajiriwa tunazo na kila kitu tunazo. Na tumeenda mahakamani tumeambiwa hawa moja kwa moja walipo kwa sababu mmewapeleka likizo sio na malipo.
Hiyo 160,000 mlilipwa wakati gani?
160,000 ndio tumelipo 97, baada ya tulipe milioni zetu 5 na milioni na 600,000.
Na 600,000.
Wao ndo wakaja kutufanya organize. Nalofanya organize hivi cha mzimu wakili wetu wa Twiko. Ndio akakaa na wenzi wao na nani wakatubamaza baza, tunamwita njoo basi cha mzimu ukae hapa utusimamie hela yetu. Yeye kakimbia akaondoka. Kama sisi tufanyeje? Kuna bwana mmoja hapo ni walikuwa waboti wa korosho. Akasema hizi hela zenu sio mama, sio zenu hizi. Mimi nikaacha pale ule nani kugawa hela, nikaondoka paka kwa George Bati. Kule kwa George Bati nikamwambia George Bati, mbona hizi hela unanipa kama mimi kibarua? Unanipa kama unanilipa kama vocha kivipi? Na mimi nimeshtaki mahakamani, nimeshinda. Unaona? Nilipo milioni 5,600,000, 500,000. Milioni 6,600,000. Inakuwaje unanilipa kama vocha wote 160,000? Na sisi kila mtu alikuwa na section yake. Inakuwaje? Oh mama wewe chukuaga kwanza ule. Naambia hujui kama madeni nani kudai kazi? Hapana mama, naambia hamna. Mpaka dakika sasa sisi hapa tumeingiza kesi 94 mpaka 95 mpaka 96, mwishoni ndio tunashinda 97 tulipo. Leo tunalipo tunapewa 160,000. Inakuwaje? Hapo wewe unaambia wewe chukua hizo kwanza hapo unidai, nitadai mpaka miaka mingapi? Wewe unatudanganya. Hapana mama, kachukue tu. Kidogo anakuja kufanya kazi wakanibeba, tukaenda pale tukachukua ujira wetu huo, na hiyo ilikuwa ni posho ya kujikimu. Kwa sababu
Haikuwa katika yale madeni makubwa.
alikuwa hapo kwenye madeni makubwa, alikuwa kama posho ya kujikimu, kwa sababu sie 93 tulifanya pale kazi hatukulipa hata senti 5. Ndio meneja mkuu Shita, Abdalla Shita akasema mezali ya 93 mkwalipa hela, basi hii mwalipe nini kama posho ya kujikimu. 94 ndio tukawaingiza mahakamani, wanangojea na kesi yao mahakamani. Kuna mahakamani tumeshinda kweli kesi, tulipo milioni 5,500,000, milioni 6,600,000. Akimpaka hivi hatujapewa. Tumekaa napita mipango ndo kama hivyo, hajatugea hela zetu.
Sawa, labda sasa ombi lenu ni nini kwa serikali, lakini pia labda mnalitoa kwa nani ombi lenu kuhusu malipo yenu?
Ombi letu sisi tunatoa kwa mama yetu Samia atusikilize. Na hili ombi mama Samia analijua A to Z. Kwa sababu siku tulomkamata Magufuli, yeye ndo alikuwa makamu wa rais na anaona na anasikia, unaona? Na mpaka dakika sasa hivi tulivyotangaza tangaza na kuhangaika hangaika, akawa analijua kweli wakina mama bodi ya korosho watakuwa wa kwanza wa kuwalipa hela zao. Lakini mpaka dakika sasa hivi hatujalipwa, tuna miaka 32. Huu hapa huu 2024 miaka 33. Je, hii hela kwetu talipwa au vipi? Na tunataka atulipe hela yetu, jasho letu, hatujaachishwa kazi. Je, hao wenzetu wakiachishwa kazi hawapati ujira wao? Mbona wanapata ujira wao? Lakini sisi kwani tusilipe ujira wetu? Korosho inanuka kama nini? Korosho inaharibu mikono, kila kitu. Lakini sisi tumekubali kufanya kazi ile na wamefaidika. Sisi walala hoi hatujapewa hela zetu, itakuwaje?
Sawa. Na labda la mwisho, baada sasa ya kufika katika maeneo yote hayo, tuliwakuta sehemu pale wakati huu mvua inanyesha, lakini kuna mahala huwa tuliwakuta pale mkasema huwa mnakutana mara kwa mara. Kubwa ambalo huwa mnalijadili pale ni nini?
Kubwa tulikuwa tunajadili pale tutafuatilia vipi hela yetu, kwa sababu kila siku tunakwenda tunaambia nyinyi mshalipwa, tunaenda kwa wakubwa nyinyi mshalipwa, tuna mahakamani tumeshinda, kila sehemu sisi tumeshinda. Pita mipango, FIPO mipango akatuambia nitakulipeni, mpaka sasa hivi hajatulipa, mpaka sasa hivi amekuwa makamu wa rais. Sasa hapa tunapochanganyikiwa sio kina mama, hii hela kweli tutaipata hatuipati? Na kwa nini tusipate haki yetu ya kimsingi? Naona tunakusikitikia we mama wetu wa Rais Samia, utupe hela yetu.
Kwa kuzaa unaujua.
Na uchungu wa kuzaa, unajua kina mama zako tulikuwa vijana mpaka sasa hivi tunakuwa wazee, hata kusema tunashindwa kusema. Ila kwa kuwaje? Alafu akatoa kutupigia kula, tunakupigia ni kula, tunadanganyika na makanga na nini na nini, lakini kwenye shida hatusaidiani. Inakuwaje? Tunaomba mtusaidie kwenye shida yetu, hela yetu tulipwe.
Wenzetu wengi wamefariki.
Tunaomba huyo aliyokabidhiwa hela zetu na pamoja na wewe mwenyewe umekabidhiwa, unajua mwanzo mwisho, tufuatilie utulipe hela yetu.
Kama alipo atuambie rais.
Na swala hili kama lipo hapo atuambie, kama alipo basi atuambie kina mama tupumzike, kwa sababu mpaka vipo mipango tumemwambia kama hela ipo atugee, kama hamna hela basi. Lakini kila siku hatujibu jibu lolote. Moja kwa moja tunajua hela zetu zipo, ila kutulipa hataki, wanazing'ang'ania zao.
Mara mwisho mlienda ofisi ya nani na ilikuwa ni lini?
Tulikwenda ofisi ya Philip Mpango, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka jana,
Ilikuwa lini? Wakati huo Philip Mpango akiwa makamu wa rais.
bado hajawa makamu wa rais, ni waziri wa fedha.
Mwaka jana tayari alishakuwa,
Juzi mwaka
kwa maana kabla ya Rais marehemu Magufuli hajafa, si ndio?
kabla marehemu nani hajafa, ndio tulivyokwenda pale tukakaa naye kikao, akasema tarehe 6 mimi hapa nitakuja kutoka Dodoma, lakini nitakupeni vipengele 5. Sawa baba, katufanyie kidogo. Bahati mbaya ndio kaa corona, kutokana na corona yeye ndio kwa nini ndo akafa mzee wetu Magufuli. Ikabidi sasa ile kesi kama imekufa. Kuifufua sisi kwa katibu wake akasema si mshalipwa. Mbona barua yenu hapa na karatasi yenu hapo mliosema kuwa tutakuja tarehe 6 mwezi wa 8 tuje kukusauzisheni masuala yenu, mpaka vipi? Ndio tumedai dai mpaka leo tulishapeka peka mabarua kwa Dodoma wapi wapi, tushapeka mabarua kibao tu. Kitu kenda pale na banye mshalipo. Sasa hela yetu unaozuia ni nani? Lakini sisi hatulii na mtu yote, tunalia na Mama Samia. Mama Samia, sisi wanawake wenzio tuonee huruma, tupe hela zetu tuende mashamba tukalime, tushakuwa wazee. Inakuwaje? Wewe Mama Samia umekaa tu kimya. Yaani na wewe unazuiliwa kweli hela tusilipwe? Au ulijui swala, ulijui swala unalijua wakati tunamkamata Magufuli na wewe mwenyewe upo? Kwani ulifuatilia hili swala hazina na unatunyima hela zetu hazina, hazina hapo ndio zipo hela zetu. Juzi naenda hapo naambiwa hela zenu zinazuiliwa hazina. Anatuzuia hazina nani? Naambiwa mama katakatuke mwenyewe ujue. Najua hapo ndio nizuia hapo hela yangu. Kumficha wala ni hata kama ningemwona mwenyewe uso kwa macho, kwa sababu Mkapa alivyokufa kuuza godauni la korosho kule bilioni 500 na nyumba kule bloku namba 4, wape kina mama hela zao walipo wa bodi ya korosho, mpaka leo hataki. Tumemfuatilia kwenye anga zake za urais wake, tumeenda kule nani mara mbili mara tatu mara nne, tumeambulia kula tu nani mpaka leo kutulipa hataki. Majembe waziri wake wa nini anaambia, waziri wa kazi, shida sio barabarani, kwani shida barabarani, nendeni kule CCM. Tukamwambia sawa, alokupa wewe katunyima sisi tu tunaondoka. Tukaenda kulala CCM sisi na umbu mpaka asubuhi. Tukawafuatilia mpaka dakika hivi hola. Sasa Mama Samia, nakuuliza, we ni rais wetu, kwa nini unashindwa kulitatua hili tatizo? Mama zako wapewe hela zao wakapumzike? Au wewe unashindwaje kwenda pale hazina? Au unashindwaje kutuambia jamani, nyie wakina mama wote wanaodai mje Mnazi Mmoja au mje Kidongo Chekundu au sehemu museme nani mwenye tatizo lako anaodai, na wewe mwenyewe mawakili unao kibao, atoe karatasi zake na tutoe karatasi uzisome, nani anaodai kihalali na nani asiodai kihalali. Yote haya Mama Samia yanakushinda, umekaa tu kimya. Na wewe ndio mama yetu, na ndio ulisema mimi mama yenu nimekuja kugombezeni wanawake wenzangu. Sasa mwanamke mwenzetu mpaka hivi kimya, tukuelewe vipi? Sio kwa sababu mpaka dakika sasa hivi sisi hela yetu hatujaiona, naye anaielewa. Mtawalipa kina mama korosho mpaka leo utatulipa nini? Mpaka wote tufe. Na kama tukifa watu 2000 watakufa wote. Na wengi wamekufa. Lakini juu wengi wamekufa, sisi tunabakia tupo, tupeni haki zetu. Na kufa kwao hawajafa, ndugu zao wapo mpaka leo nafuatilia. Na ndio wanatoa michango. Mama zetu wamekufa, sisi tuna shida, watoto wengine wa vipofu nini, baba zao wanafanya kazi, wapate haki yao. Na mtu unaofanya kazi kama we Mama Samia unavunja kichwa. Unaona, nifanyeje Tanzania yangu ikoje, ikae vipi au ikae salama vipi? Alafu uache kazi au uachishwe kazi ustaafu kwa sababu miaka yako ishakwisha. Unyimwe hela zako utafurahi kama tunavyonyimwa sisi? Au usumbuliwe hela zako utafurahi kama tunavyosumbuliwa sisi? Kwani sisi walalahoi huwa mnapenda sana kutuonea? Sasa walalahoi wakiiba nje, hao wanaiba, wanaiba. Kumbe wezi sio sisi, hata watu wakubwa kwa wezi. Wakubwa wezi wanatuibia hela zetu. Mpaka dakika sasa miaka 32 serikali hamna. Zamani makompyuta hamna, sasa hivi makompyuta kibao. Ukifanya tan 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 hata hospitali ukienda, mama jina lako nani kwenye kompyuta tan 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 tan. Ah, toa 2000 tukupe cheti chako. Unatolewa cheti pale kwenye kompyuta unapewa. Sasa leo mpaka dakika sasa hivi mama, wewe ndio Samia, utaki kutupa hela yetu vipi? Au kusema jamani, wa kina mama wa bodi ya korosho walikuwa wanadai wako wapi? Hatujasikia hata siku moja. Wala kutukumbuka wala fununu hamna. Yeye huyo alioachishwa kazi, haki zake ya kupata, haki zake amepata.
Amekuja Magufuli amempa kila mtu, amempa zawadi yake. Yote tunasikia simu ya redio mnatangaza nyinyi wenyewe, sio sisi tunatangaza mwenyewe. Kwa kila mtu nimemjengea gorofa nini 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 kwa asante yake. Kwa kuwa amefanya kazi nini nzuri. Unaona? Sasa sisi kwa nini hamtupi haki yetu? Tumefanya kazi nzuri, mahela mmechukua serikalini, kama kuharibu ameharibu hao wenzenu wafanya kazi wakubwa wenu. Sasa sisi walala wetu tunanyimwa hela zetu kivipi? Mama Samia tupe hela yetu. Lakini kwa sisi wa ujinga wa sisi wanawake, si kwa kula kupiga kula tutakuja, kwa sababu sisi wajinga. Si walala hoi tuna shida. Si kwa kupiga kula mtupigieni kula tutakuja. Sisi wajinga. Lakini kama mimi siji, nimeshachukia.
Basi sawa. Bila shaka ujumbe umemfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kina mama hawa kutoa malalamiko yao kwamba wanadai fedha tangu mwaka 1992 baada ya kiwanda alichokuwa akifanya kazi cha korosho kubinafsishwa. Kwa hivyo ujumbe umefika na bila shaka wengi watauona na utawafikia wahusika. Mimi naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu.